Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo? Leo ni Jumatatu, Aprili 2, 2018. Mimi ni Arnold Bernard Kayanda na hii ni Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Papa Francis atumia ujumbe wake wa Pasaka kuhamasisha amani katika nchi zenye machafuko.
La pace del risorto risani le ferite
Hatupaswi kusahau kuwa waathirika wakubwa wa machafuko haya ni watoto.
quel conflitto, soprattutto i bambini.
Serikali ya Zambia yamfukuza balozi wa Cuba kwa madai ya kujihusisha na siasa za upinzani, na serikali ya Uganda kuwalipa fidia wafanyabiashara wa Uganda waliodhulumiwa nchini Sudani Kusini.
Tumeshapoteza mali yetu kama manyumba. Wengi huwa tunachukua pesa kwa bank kama loan. Bank zimeuza manyumba zetu, tumepoteza kazi, hatuna kazi yoyote, watoto wetu hawasomi, tunaumia, tunakaa kwa street.
Kwanza tupate muktasari wa habari ukisomwa na Robert Kiptoo. Karibu.
Uchina imetangaza ushuru mpya kwa zaidi ya bidhaa 100 kulipiza kisasi ushuru unaotozwa bidhaa zinazoagizwa za chuma na mabati kama ilivyotangazwa na Rais Donald Trump mwezi uliopita. Bidhaa kutoka Marekani kama vile nyama ya nguruwe, njugu, mvinyo zitatozwa ushuru wa asilimia 15. Wagombea wawili wa kiti cha urais nchini Mexico wamemshutumu Rais wa Marekani Donald Trump ambaye katika ujumbe kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter amewashutumu viongozi wa Mexico kwa kutekeleza wajibu wao kuzuia uhamiaji haramu. Andres Manuel Lopez amesema taifa la Mexico haliwezi kuvumilia yale yanayotendeka. Ripoti kutoka kaskazini mashariki mwa Nigeria zinasema kuwa ufyatuliaji wa risasi na milipuko ilimesikika katika maeneo kadhaa ya mji wa Maiduguri. Ripoti zinasema kuwa wanajeshi wa serikali walikumbana na wapiganaji wa Boko Haram. Aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wa Guatemala Efrain Rios Montt amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 91. Montt alipatikana na kosa la mauaji halaiki mwaka 2013, lakini hukumu hiyo ilifutiliwa mbali kwa sababu hakuwa na afya nzuri. Wafanyabiashara wa Uganda waliodhulumiwa nchini Sudan Kusini watalipwa fidia na serikali ya Uganda. Kamati ya bunge inayohusika na masuala ya uchumi imeidhinisha dola milioni 41 kulipwa wafanyabiashara hao baada ya makubaliano na serikali ya Sudan Kusini. Na Rais Edgar Lungu wa Zambia amemfukuza kazi balozi wa Cuba nchini humo akimtuhumu kushiriki mkutano wa kisiasa wa chama cha upinzani cha kisoshalisti. Hata hivyo, Balozi Nelson Villas amesema kuwa serikali ndiyo iliyokuwa ikilitia kila laheri chama hicho cha upinzani. Cuba na Zambia zimekuwa na uhusiano wa miaka mingi, lakini tofauti hizo kwa misingi ya kisiasa zinayaingiza mataifa hayo mawili katika ukurasa mpya wa mahusiano yenye utata. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Robert Kiptoo. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Vilevile unaweza ukatufuatilia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook, tafuta BBC Swahili na ujumbe wako ukituandikia hapo, tutausoma kadri muda utakavyokuwa ukipatikana. Mimi ni Arnold Bernard Kanda na niko tayari kukuletea taarifa kwa kadri tulivyokuandalia. Tuanze na hii ya Papa Francis ametumia ujumbe wake wa Pasaka kutoa wito wa kurejeshwa kwa amani nchini Syria. Akisisitiza ujumbe wa ufufuo, Papa amesema kwa Mkristo ni hatua ambayo ni kupata matumaini na faraja kwa waliovunjika moyo, wakiwemo wakimbizi na wahamiaji ambao wamekataliwa. Ameomba Mungu aweze kutibu majeraha yatokanayo na mizozo nchini Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
La pace del risorto risani le ferite nel Sud Sudan, apra il cuore al dialogo e alla comprensione reciproca.
Nawaombea amani ya Mungu wetu itibu majeraha ya watu wa Sudan Kusini na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Non dimentichiamo le vittime di quel conflitto, soprattutto i bambini.
Pia naomba mioyo iliyo wazi katika mazungumzo ya amani. Hatupaswi kusahau kuwa waathirika wakubwa wa machafuko haya ni watoto.
Di quel conflitto, soprattutto i bambini.
Papa Francis ameongeza pia kwa mazungumzo ndiyo njia pekee ya kuleta amani na maridhiano katika rasi ya Korea.
Frutti di dialogo imploriamo per la penisola coreana perché i colloqui in corso promuovano l'armonia e la pacificazione della regione.
Tunaomba mazungumzo yanayoendelea kuhusiana na rasi ya Korea yawe ni yenye mafanikio na yanayoweza kuleta amani ndani ya ukanda huo.
Coloro che hanno responsabilità dirette agiscano con saggezza e discernimento per promuovere il bene del popolo coreano e costruire rapporti di fiducia in seno alla comunità internazionale.
Wale wanaohusika watumie busara na maamuzi yanayolenga maslahi ya watu wa Korea na kujenga mahusiano na uaminifu kwa jumuiya ya kimataifa.
Ni Papa Francis akizungumzia siasa za ulimwengu zinazoleta machafuko. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, chama cha upinzani cha UDPS alichokiacha marehemu Etienne Tshisekedi kimeshapata kiongozi mkuu ambaye ni mwanaye Felix Tshisekedi. Chama hicho pia kimemchagua Felix kuwa mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi utakaofanyika mwaka huu. Hii ni licha ya kuwepo tayari mpinzani mwingine maarufu Moise Katumbi aliyetangaza pia kugombea urais baada ya kuunda muungano wa vyama vingine vya upinzani ambao unakubali kumuunga mkono. Mbelechi Msoshi alizungumza na baadhi ya raia nchini DRC ili kufahamu nani kati ya hawa wapinzani wawili maarufu wanayeamini anaweza kuiongoza vizuri nchi yao.
Ni Felix Tshisekedi sasa ndiye ataongoza chama kikubwa cha upinzani cha UDPS, chama cha marehemu baba yake Etienne Tshisekedi ambaye alifariki mwaka jana mwezi wa Februari kisha kupata asilimia 98 ya kura. Mbali na kuongoza chama, wafuasi wake walimchagua pia kama mgombea wa kiti cha urais kwenye uchaguzi utakaofanyika Disemba mwaka huu. Jean-Jacques Elakano ni mwanamemba wa chama cha UDPS.
Na hivi tunawasha moto. Hiyo moto tuko naenda nao mpaka uchaguzi, mpaka tuhakikishe tunapatia wakongomani ile ambao wanakuwa nao kiu mabadiliko. Wamechoka, wanajiuliza nani atakao wakomboa. Kumbi UDPS ingali mzima mzima na uzima wake wote.
Lakini upinzani wote umeombwa kuchagua mgombea mmoja ambaye atawakilisha upinzani ili mwaka huu madaraka yaende upande wa upinzani. Kwa kufahamu zaidi kati ya Moise Katumbi na Felix Tshisekedi, nani anaweza ongoza vizuri Kongo? Niliingia mitaani na kuzungumza na baadhi ya raia.
Nimeitwa Joshua. Kuhusu Moise, yeye ni mtu ambaye amefahamu business. Felix yeye hafahamu siasa, haifahamu. Kwa wale wawili hakuna ambaye yule anaweza kuongoza nchi, hakuna.
Naitwa jina ya Gislain. Ninaona ni Moise Katumbi ndiye ambaye anaweza kuongoza nchi vizuri, kwani tumekwisha ona deja tumekwisha kuona kazi zake ambayo alifanya katika jimbo la Katanga. Tuliona kazi mengi ambayo alifanya, kama anaweza kupanda tena kwenye yeye naye anaweza kufanya kazi, lakini tutamchagua kwanza ule ambaye tumekwisha kuona kazi lake.
Mwenye Kongo inalia mpaka leo ni Katumbi, na watu wanampenda kwa sababu tuliona kitu cha kwanza kule Katanga alitengeneza na watu waliishi bien, na tunajua seme ule Katumbi leo akiingia Mkongo antuka yeye ni kama vile Moise mwenye alikia kukomboa watoto wa Israeli kule Egypt. Antuka donc Kongo yote inamngoja vraiment Moise na mikono wamefungua mikono kwa ajili to akishuka tu mwi Kongo tutamchagua vraiment 100 kwa 100.
Ingawa upande wa upinzani umeanza tangaza wagombea, lakini hadi sasa ngambo ya chama tawala hawajatoa jina la mtu ambaye atagomboa Rais Joseph Kabila, licha kumebaki tu miezi 8 kabla uchaguzi uanze.
Asante Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa. Hii ni BBC. Wafanyabiashara wa Uganda waliodhulumiwa nchini Sudani Kusini kulipwa fidia na serikali ya Uganda. Kamati ya bunge ya masuala ya uchumi wa taifa la Uganda wameidhinisha dola milioni 41 kulipa wafanyabiashara hao baada ya makubaliano na serikali ya Sudani Kusini. Mwandishi wetu Isaka Mumena anasimulia zaidi.
Kamati ya Bunge ya masuala ya uchumi nchini imeidhinisha bilioni 151 za Uganda ambazo ni sawa na dola milioni 41 kuwalipa fidia wafanyabiashara wa Uganda waliodhulumiwa mali zao wakati wanafanya biashara nchini Sudani Kusini. Biashara hizo zilifanyika kati ya mwaka 2008 hadi 2010 na kutokea vita vya kikabila nchini Sudani Kusini vilivyosababisha raia wengi wa Uganda waliokuwa wakifanya biashara Sudani Kusini kupoteza mali zao. Msemaji wa wafanyabiashara katika jiji la Kampala, Isa Sekito, ambaye chama chao cha Kasita wamekuwa mstari wa mbele kutetea wafanyabiashara hao, anasema ni vizuri kulipwa hizo fedha, lakini serikali inatakiwa kuwalipa wafanyabiashara wote waliopoteza mali zao Sudani Kusini.
The people who have been demanding for almost 8 years also be paid, because Why we don't think that only 41 million is enough is because that one only covers the 10 companies.
Watu ambao wamekuwa wakidai kwa muda wa zaidi ya miaka 8 na wao wanatakiwa walipwe, kwani sababu tunaona hizo dola milioni 41 hazitoshi, na kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wana ushahidi wanadai karibu dola milioni 10 hadi 80 zinaweza kumaliza kuwalipa wote, kwani ni zaidi ya wafanyabiashara 50.
And there are those like small traders who had evidence. Approximately 8 to 10 million US dollars can solve all that problem. And these are over 50 traders.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa Uganda waliokuwa wanafanya kazi Sudani Kusini, Rashidi Manafa, anasema ni miaka 10 tangu wadai fedha wamekumbana na changamoto nyingi baada ya kupoteza mali zao.
Mimi na wenzi yangu wote watu wenye nafanya biashara tumeshapoteza mali yetu kama manyumba, sababu wengi huwa tunachukua pesa kwa bank kama loan. Bank zimeuza manyumba zetu, tumepoteza kazi, hatuna kazi yoyote, watoto wetu hawasomi, tunaumia, yani tunakaa kwa street, lakini tulikuwa tunafanya biashara, tunalipa ushuru, na ukiuliza kwa upande ya ushuru, ushuru imepunguka, si kama zamani alikuwa tunafanya kazi.
Mwaka 2013 serikali ya Sudani walikubaliana na serikali ya Uganda ikalipa baadhi ya fedha, ambapo ni kampuni chache zilizopata fidia, ikiwa wafanyabiashara wadogo wadogo hawakupata kitu. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo anatoa wito kwa serikali ya Uganda.
Kampuni 10 ikachaguliwa na serikali wakalipa pesa milioni 15, sisi wengine tukakosa usaidizi mpaka sasa hivi. Labda vile imekuja parliament, tuko na hope kwamba tunaenda kusaidiwa. Msimamo yetu tunaomba serikali itusaidie sisi sote watu wenye walitembelea serikali kuwasaidia wakati tunapoteza mali yetu nchini Sudan.
Licha ya kamati ya masuala ya uchumi ya bunge kuidhinisha wafanyabiashara hao kulipa, ripoti hiyo inatarajiwa kufikishwa bungeni ili kujadiliwa kabla ya kulipwa fedha hizo.
Ni Isaka Mumena akiwa Kampala. Katika